David the hydroponic.
Oh yes, Njoro.
Hey, najua leo natembea na maringo sana huku.
Karibu sana.
Natembea Westlands.
Uko allowed.
Unajua si nimezoea kwenda mashambani, sasa huku Westlands.
Hapana. Mi hata nashangaa mbona umekuja na gumboot?
Yes, mimi ni mkulima.
Hii mkulima ni modern.
Lazima nikuje.
Hakuna.
Asante sana.
Yes, karibu sana.
Nawakaribisha kwenye kipindi cha Ukulima ni Mali ndani ya Look Up TV. Leo nimekuja huku Westlands. Si mara mingi unanionanga nimeingia mitaa ya huku. Umenizoea kuniona huko mashambani, kule kwenye makuku. Leo niko Ubabini, niko Westlands ndani ya shamba ya hydroponic. Ukiangalia environment unashindwa huku utatoa wapi ukulima? Wacha leo tujifundishe. Kipindi ni Ukulima ni Mali na Man Njoroge ndani ya Look Up TV. Hatuonane, wacha tuingie kwenye shamba. David, show me the way bana.
Yes.
Eh?
Excellent. Twende kwa shamba.
Ah. Eh?
Yes.
Ah, sana kama ng'ombe.
Oh, huku ni kilimo na kila kitu.
Eh. Eh.
Salimia, meet Mr. Shah.
Habari ya Mr. Shah?
Hello, how are you? You're okay today?
I'm fine, thank you. Eh.
Well done. Good. Thank you very much.
Tumekuja, we have come to visit.
Daniel, how are you today?
Very good.
Eh.
Yes, I can see my garden is coming out very well because of you, Daniel.
Yes. I've got a guest here.
Eh.
Yes.
Yes.
Njoro.
Yes, show him exactly how we do it, how the
Yeah.
Exactly.
hydroponic works.
Yeah.
And this farm he has done for me, a little farm here.
Yeah.
I'm extremely happy with what he has produced so far.
Wow.
This is production of just about 2 months.
2 months.
Yes.
And you must be a vegetarian.
Yes, I'm a vegetarian, so I give him special requests for some kind of foods that vegetarians eat, especially the vegetables.
Uh-huh. Yes.
And he brought all of those plants, especially the cilantro, the lettuce, and broccoli.
Eh. Uh-huh. Eh. Broccoli.
Yes, broccoli is a very good vegetable for everyone, not only for vegetarians.
Wow. Yeah. Yeah, even Njoroge himself.
Yes.
Let me go and learn more about this farm of yours. My brother.
Karibu Njoro.
Asante sana.
Hapa ni kilimo.
Eh?
Kilimo inaitwa climate urban agriculture, smart agriculture.
Uko serious? Eh.
Hii ni alima soilless farming.
Soilless farming.
Yes.
Wow.
Now.
Nauliza, najua watu wengi wanaweza jiuliza maswali kadhaa.
Yes.
Hydroponic ilitoka wapi? Ilianza wapi?
Hii.
Unajua hii sio kitu tunajua zamani, sisi tunajua kwamba kulima ni kwenda kwa shamba, traditional farming.
Yes. Ni ile traditional vile tupata guka akifanya na shosho, eh?
Venye unajua sisi tulikuwa tukijuanga sukuma zinapandwa kwa mtaro, iwe unachimba mitaro, unaweka sukuma hapo ndani, after kutoa kwa nursery unapanda, tunamwagia hata tu kwa
Yes. Yes. Actually Njoro, acha nikwambie, hydroponics is not new actually in the market. It's only hii kitu ilianza wakati wa Babylon many many years ago, centuries ago.
Yes. Eh? Oh. Babylon Gardens, nasikiaga the hanging gardens of Babylon.
Yes, the hanging gardens, Nebuchadnezzar. And yeah, King Nebuchadnezzar alikuwa the first guy kufanya hydroponics.
Nebuchadnezzar.
And the concept ilikuwa kwa sababu mchanga inakuwa spoiled na nini na nini, ni njia ingine gani tunaweza fanya tulime bila kutumia mchanga na tulime optimizing on space vertically.
You know, because unajua tulilearn about hii maneno wakati ya when the COVID came and people are told ni kukaa kwa nyumba, work at home, don't go even visit, no shopping, home.
Yes. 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 Yes.
And that time ndio watu wakajua kitchen garden, the small place, sometimes you have magorofa, uko na balcony, and unaambiwa sasa you can farm within a very small space and you get to feed yourself, and also sometimes you can even get surplus unapeana kwa jirani.
Yes. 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 Exactly. Of course. Hiyo COVID umesema vizuri sana because during COVID pia mimi ndio ilini hit. Nikajipata I have a small rooftop somewhere.
Yes.
And then nilikuwa naangalia naona there are guys in Singapore, Malaysia, these populated Asian tigers wanalima in a mall, wanaproducia juu and they feed the hotels or the consumers below.
The tenants yani.
Yeah, the tenants kwa hiyo mall, eh? And seated in my place, COVID ndio hiyo imekuja. Food kabla itoke sijui Nyandarua, sijui wapi, nikajiuliza swali, ka balcony kangu nini naweza fanya nayo?
What can you do?
What can I do with my small balcony?
Yes.
Hapa hapo kulikuwa na challenge. Niko na balcony ka space ni kadogo na siwezi chafua, siwezi enda niokote mchanga, niende niweke kwa balcony. Unaona? Tutapigana na landlord. Ilibidi kwanza nifikirie ni nini inaweza fanya nilime ndio nitumie ka balcony na nisitumie mchanga. Nika develop my first solution.
Yes.
Ilikuwa tower garden. Si unaona hii tower garden? Yes.
Hii sasa.
Hii ina occupy 1 square foot chini.
Hii umejaza 1 square foot.
1 square foot only. Na unaweza weka kwa balcony, kwa rooftop, anywhere. Na ukihama, unahama na shamba yako.
Hauachi landlord.
Oh yes, hauachi landlord.
Ama ule mteja anakuja kukomboa next.
Alafu yes.
Unabeba vitu zako zote.
Unabeba na shamba yako.
Mboga yako iko mobile.
Unawacha hivyo, that evening utakula kwa shamba yako.
Ukienda kwa ile the next place, unachuna vichakula ni yako.
Yes. Yes.
That's lovely.
So now kwa hydroponics, this is what we do. Tunatumia growing media, two options. Either utumie growing media like this, inaitwa pumice, ama utumie maji tupu.
Okay, nataka sasa unipeleke kwa hiyo process.
Yes.
Before we talk about the food that is already here, before we talk about hydroponics, because now you have told me the history, kwamba wewe inspiration yako ilikuwa ni vile mligongwa na hii ugonjwa yetu.
Yes. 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 COVID, eh.
Sasa what because if I have a space, let's say I have a 10 square feet, niko na 10 square feet, I need to start hydroponic.
Yes. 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 Yes.
Take me step by step. What do I need to do first?
Step by step is this. Now, one, we have to look at the objective. What do you want to grow? So that we advise you accordingly.
Yes.
And putting in mind space yenye uko nayo. If it is 10 feet by 10 feet, based na kenye you want to grow, for example, if you want more creeping crops, this is the perfect system, inaitwa spiral garden.
Spiral garden.
Spiral garden. Tunakapima, tunaangalia hiyo space ni nini inaweza toshea hapo, and then tunakucustomizia based on that size, na tunakuuliza ungetaka kuproduce nini, unaona? And then tunaangalia color theme yenye iko huko mtaani, because beside food unapata the ornamental aspect. Kama ni kitu kama leafy vegetables, hizi ni leafy vegetables. Hii unahitaji tu ukishatuambia niko na space ya 10 feet by 10 feet, nitapiga hesabu nione huyu anataka kugrow leafy vegetables. He is going to get more if he uses tower gardens more than the spiral gardens.
Hii ndio spiral, ni hii.
Spiral ndi hii.
Ni hii piping hii.
Yes. Na ile ndio tower garden.
Tower.
So kama unataka kukula kugrow something like cucumber, capsicum, so unaona hizi tomatoes, they require staking. Hii ndio tunatumia spiral garden. That is, it's very simple.
Yes.
Tupatie space, tuambie unataka kugrowisha nini, sisi tukuadvise accordingly, kulingana na kenye umetuambia. Yes.
Ehe. So una need, so let's talk about now hii piping, eh?
The technical aspect of it.
Spiral.
Yes.
Spiral, kitu ya kwanza ni ninunue pipes.
In fact, wacha hata ununui pipe, inakuanga very easy. Si umetupatia space, sisi wenyewe the cost we give you iko inclusive ya pipes, installation, nutrients, seedlings of your choice. Wewe ni kusema tu, mimi nataka kwa hiyo garden ulete nyanya, capsicum of your choice.
Yes.
Now we come with the pipes. This is the mechanical installation process. Eh? Tuna fabricate pipes. Hizi pipes tunazikata different sizes ya holes.
Okay. Na kukata hiyo hole, the hole itself.
Yes.
Ina depend on the crop that you are putting ama it is universal lazima.
It is standard. It is standard. What informs kenye the size of the hole ni the size of cup unatumia. Kama hapa hatujatumia kakikombe. Kama tungekuwa tumejaza growing media hapa, tunge insert a small cup ya 2.5 inches. So shimo yetu ingepelekana na the holding cup tunaweka hapo ndani. And also the type of crops. Yes.
Sababu why I'm asking that sometimes it's sababu nimeona utanionyesha pale, naona hizi ni uko na cabbages.
Yes. Yes.
So the strength na venye cabbage, unajua sababu sisi tunaendaka sokoni unashika cabbage, the weight ndio inasema kama hii ndio unataka, unaigonga gonga hivi unasikia which one do you want.
Yes. Unasikia weight. Yes. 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 Yes.
Ha, ita hold cabbage.
Yes. Hii cabbage itagrowia hapa na tutaivuna ikiwa hapa. Hii weight, si unaona hii imeshikwa na chuma, alafu hii PVC iko na enough pressure, inaweza hold that weight ya all the cabbages kutoka hapa hadi hapa.
Hapo hapo.
Yes, all of them bila stress.
Na hii time ya ikiwa kiweight haitaangusha hii pipe.
Haiwezi, haiwezi. Hii kitu imejengwa in a professional manner such that it is structurally sound. Yes, hiyo ni kizungu mrefu ya kumaanisha iko stable enough.
Kwa Njoroge umempiga ati hebu rudia tena hiyo Kiswahili.
Lazima ni shine. Ni structurally sound.
Mwalimu wako wa Kizungu alikuwa anarudi, si kama ule mwingine mahesabu anashidaka wakiambiwa kuja hapa.
Ako sawa. Si ndio? Eh. Bas, na tuko mbali bado.
Na tuko mbali.
Hapa like, alafu another thing about this maturity. This is you get up to 40% early maturity than conventional farming kama kwa msitu.
Yani you're saying
Yes.
kwa hivyo span ya Cabbage yangu ama broccoli yangu ikiwa kwa shamba ya kawaida,
Yes. Yes. Yes.
hii itachukua muda mfupi kumea na kukua kabla ule wa shambani ya.
Nitavuna mbele yako. Ule wa shambani tutavuna mbele yake na yetu itakuwa better kuliko yake. Kwa sababu yake ina struggle huko mchangani kujitafutia nutrients. Yetu ina depend na sisi. Nutrients zinatoka kwa maji, zina flow all the way to the system. Yes.
Okay, so nutrients mnazifeed kwa hizo plants zenyewe.
Yes. Yes.
So sio kama ule mwingine lazima ati mambolea atafute mbolea ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe ndio aweke.
Yes.
So I assume basi ni organic sababu I need nini?
Hii ni organic, 100% organic. Na actually, for example, if you have poultry kwako, uko na tu chicken umeweka, you have dairy farm there, there is a way tuna integrate with manure. Tunatengeneza hydroponics nutrients kwa manure, kutoka kwa manure. Inakuwa bado ni ya soilless farming. Unaona?
Okay.
Yes.
Soilless farming.
Yes.
So ni nini kwa hapa ndani?
Hapa hii ndio inaitwa growing media. It's a porous rock. It's a volcanic rock inaitwa pumice.
Volcanic.
Yes.
Nilishaisikia historia ya volcanic.
Yes.
Sababu haitakuwa na madini zile zinakuwa kawaida za mchanga zenye
Correct. Correct. Three things. One, hii pH ni neutral. Meaning hata ukiweka nutrients hakuna reaction itaendelea hapo kwa sababu the pH is very neutral. Unaona? Alafu hii mawe ni porous. Sio iko na tushimo shimo ukiangalia vizuri. Ni kumaanisha ina hold maji na oxygen. So ukiweka hapa ndani kwa mimea ina make sure there is supply of oxygen. And then inaruhusu permeability. Maji kutoka pale. Si unaona maji inaingilia pale?
Yes.
Hiyo maji ina flow all the way to the very end.
To the end.
Na ukiangalia vizuri kuna uniformity. Si unaona za pale na za hapa zinatoshana?
Hakuna ati ule utasema ule ile ilikula mapema kuliko hii.
Hakuna tofauti. Bas, na maji inatoka side ile.
Na zinatoshana tu.
Inakuja hadi na zinatoshana. Meaning ina allow the water flow all the way to this end. Yes. Sasa ukicompare mambo ya hydroponics na conventional farming, there's a lot of advantages. One ni your fast maturity. Also angalia kama mkulima. Unajua ufanye ukulima tu kwa ukulima, ni biashara Njoro. Unajua mimi, wewe utaenda ulime kwako kwa mchanga. Mimi nikuja niweke hii system. In one month wewe utakuwa unapalilia pale. Una spend pesa na time. Mimi sita
Sababu lazima nikuwe na watu wa kwa weeding.
utafanya weeding. Yes. Hiyo ni cost.
Hiyo ni expense.
Mimi sita spend.
Umekata hiyo expense.
Hiyo si mimi sitawahi palilia. So haitawahi kuwa.
Haitaikuwa na weed.
So meaning that cost of weeding is gone.
Yes.
Another cost is gone ni ile ya land preparation. Si tumevuna hii. Hii tukivuna tuitoe, hatutakuja ku prepare land, sijui tuchimbe, sijui tuharrow, tufanye nini. Tutachukua tu seedlings, tu insert pale.
Ni tena tunarudia.
Tunaendelea tu. Kuja kwa cost ya maji. Those that are in arid areas, those that kama you have a straining with water, because that is a cost in your production. Hii inatumia up to 80% less water. Si unaona?
Up to 80% less water.
80% less water. Yes. Kama ulipa thao 10 ukifanya project yako, mimi nitatumia thao 2. Yes.
Hey. Yeah. So, wacha kwanza nimeshtuka sana. Unasikia the expense ambayo tunapata kwa shamba ya kawaida conventional farming ni kwamba tuna reduce kwa shamba ya hydroponics. That means that the amount that of water you use in your normal farm hapa inareduciwa by what percent?
80%.
80% ya maji, sababu ile maji ingine inapotea.
Yes. Yes.
Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba anyway, tunajifunza kuhusu ukulima wa hydroponic. The small space you have can change what you do about your food. Kumbuka chakula yenye unakula yenye inakaribia na wewe, si ati unajua saa zingine tunaendanga unakuta chakula ingine inapandwa kwa masewage, ingine hata hujui ilipandwa aje, imewekwa kemikali gani. Hii ni organic food, na ile chakula ambayo unajifanyia wewe mwenyewe, ile chakula unajilimia wewe mwenyewe, wewe ndio unajua ya kwamba ni healthy kwako, you are very Ukikula bila kukuwa na taswishi yoyote ya kwamba labda inaweza kuwa iliwekwa nini ama nini. That's why we say this is the new and the right way to do farming. Lazima tuingie kwa hii style sasa. Ulisema from farm
From farm to fork. Yes. Fresh, fresh and nutritious.
Fresh Sasa hapa naona hizi kwa hivyo sasa ile side nyingine tulikuwa tumeona broccoli.
Yes. Yes.
Hii sasa yeah.
Hapa advantage ya hydroponics ni kitu moja. You can mix different types of varieties in a single system.
Yes.
Like on this side tuko na several up to three varieties on this side peke yake. Tuko na bok choy hapa. This matures in a month, kako ready.
Aka mwezi mzima.
Yeah, mwezi moja. Tuko na broccoli hapa. Very young. Tuko na cauliflower also. These are cauliflower coming up very nicely.
Cauliflower ndio mnaitanga jina Kiswahili.
Hiyo mwalimu wa Kiswahili hiyo siku hakukam, alikataa kukuja.
Hakukuja afternoon lessons.
Yes.
Hii mnapika ama unaikula ikiwa raw?
Sasa hii unapika tu ka spinach. Hii ni ka spinach tu. Ni greens tu. Yeah. Alafu also for this one like cauliflower na broccoli, before it matures you harvest your cauliflower, you eat the leaves kama kales.
Unakula kaa sukuma.
Unakula ka sukuma. Sasa angalia varieties. Kuja hii side. Hapa kuna mustard spinach, eh? Angalia vile imeweza.
Mustard spinach.
Mustard spinach, very flourishing.
Unajua kwa watu wengine kama hii ikiwa kwangu hii, unajua mimi naweza ifanya kama maua. Watu wakipita wanashangaa, unajua hawajazoea kuona hii.
Hii
Wamezoea kuona ile spinach ya kawaida. Lakini hii sasa hii kwetu ni
Unajua unapata both chakula na unapata ornamental aspect, urembo yake. Hapa tuko na spiral, I mean, tuko na mustard spinach on the two top pipes. On the second two top pipes, the lower two top bottom pipes, tuko na lettuce. Hutu ni tu salad. Hutu tu salad ni tu fresh. You know? Tu salad ni fresh. Hata kulinyesha usiku.
Zimeshaoshwa.
Hii maneno ni ya Bwana.
Hii ulisema uliita aje hii?
Unaona? Hii ni tower garden. Hii tower garden iko na dania, cilantro.
But you can do other things out of.
You can do other things, you can mix up to six varieties kwa tower moja. Hapa tuko na red cabbage, wale wanapenda salad.
Hii ni ya salad.
Ndio utu tu red cabbage chini hawa wawili, hizo ni salads.
Hizi ni salad.
Yes, hapa kuna white cabbage.
Hapo kwa cabbage ndio nilikuwa nasema ati yani itafika mahali cabbage
Hapo hapo ndio itagrowia. Na hakuna mahali itaenda.
hapo hapo. Na nyanya hao.
Sasa hii nyanya si unaona imefungwa, so itaendelea kugrow, tuihangishe huku, it's called staking. Tutaistick, so tutakuwa tunachuna ikiendelea kugrow.
Sasa na hapa itakaa for how long kabla ndio tuanze kupata mazao?
Hapa si unaona imeanza ina flower already. So ni kusema in a month's time tunaanza kuchuna, not month, in 3 weeks time. Yes. Tunaanza kuchuna. So already flowering. Yes.
Now, sababu nilikuwa nataka kupiga hesabu.
Yes. Yes.
Kitu ya kwanza, hakuna kitu ambayo inanga challenges.
Yes. Yes.
Challenges kama za pest mna deal nazo aje?
Haya. Hiyo ni any mkulima, mtu yote ana venture into agriculture or into any kilimo, lazima upige hesabu za how do you control diseases and pests. One thing about hii technique, Njoro, ni kitu moja.
Kuja hapa unianisbe.
Unaona, you remove 100%. Unaona hizi vitu haziko kwa mchanga, meaning 100% ya pest from the soil are gone.
Sababu ya nini?
It's lifted. So unaona haiguzi mchanga. It's lifted from 1 feet from the ground. So hakuna mahali mna interfere.
So wadudu hawawezi kuja hapa.
Hawezi kuja hapa. Unaona? Another thing ni all soil borne diseases unazitoa 100% kwa sababu all of soil borne diseases.
All soil borne diseases. Sababu soil inakuanga na magonjwa.
Yes.
Inakuanga na magonjwa.
Yes. Cell yenyewe inakuanga na mchanga yenyewe inakuanga na magonjwa. So hiyo tunatoa 100%. So hauta struggle sana.
But do you at some point ina need kupigwa madawa kidogo?
Madawa tunajaribu kufanya 100% organic in this way. For example, tupate aphid in this side. Na on this side tumegrow spinach. Unajua unacheza na idea. Unachukua hiyo spinach, kwa nini spinach haikuliwi na aphid? Unachanganya na labda neem oil, chili, pepper, una spray, haujatumia chemical.
Okay.
Meaning tuna eliminate the use of harmful chemicals ndio, yeah.
Kemikali. Ndio nikuwe niko safi.
Yeah, organically. Ndio angalia ki eggplant hapa. Hiyo ni biriganya, this is called biriganya.
Oh, biriganya.
Ndio huyo.
Wow.
Yes.
Yaani hii shamba basi iko na kila kitu.
Na bado sijakuonyesha herbs, wale watu herbs. Spices akina mint, akina oregano.
Unajua nikisikia herb nasikia Wajackoyah.
Sio hiyo, sio hiyo, hiyo nitakwambia, hiyo nitakuita tukifanya hiyo.
Kihub. Sio hiyo herb.
Ni ingine.
Ni ile herb.
Hii ni ya kuweka kwa pizza, ndio tuko na two herbs. Si unaona? Hii inaitwa basil.
Hii ni basil.
Unaona ile siku tulikuwa pale nini tukikula pizza. Kuna kimajani kilikuwa kimewekwa hapo. Ndio hikio inaitwa basil.
Hiyo ndio hii. Basil.
Yes. Hii ndio mint.
Hii ni mint.
Hii ni mint.
Ehe.
Unasikia smell?
Ah, inanukia mzuri sana hiyo.
Spices.
Inanukia mzuri sana.
Eh? Yes.
Yaani everything inaweza fanywa hapa.
Hapa hii ni herb ingine inaitwa thyme.
Unajua badala ya kuenda grocery eh?
Yes. Yes.
Badala ya kuenda kwa grocery tuko na nini? Broccoli, tuko na spinach, tuko na cabbage, tuko na kitunguu, tuko na hii ni mint, tuko na herbs, tuko na basil, tuko na spring onions, tuko na sage, kuna thyme.
Spinach, broccoli, cauliflower. Yes. Yes. Hii ni mint. Hii ni basil. Spring onions. Sage hapa. Kuna thyme hapa. Biriganya ndio hiyo.
Basically we have everything in your own balcony ama in your kitchen garden, ama ukitaka useme tu kwa nyumba yako uko na kila kitu ambao unajigrowia ambao ni organic.
Yes. Yes.
Wow, that is lovely. Unajua watu wengi hawangeamini ati kwamba unaweza kuwa na shamba yako, na unajua ukiwa na vitu ambazo unajifanyia wewe mwenyewe ni kumaanisha zina nini. Mkulima umejisikilia wewe mwenyewe, umejionea. Tunasema ya kwamba ukulima ambao unafanya ambao unaweza kukusaidia inafanywa kwako kama kitchen garden. Kwa balcony yako unaweza enda, inaitangwa nini, kwa ghorofa unalima peke yako na unajilimia vitu zote.
Vertical.
Kama hapa tumeona tuko na cabbage, tuko na spinach, tuko na vitunguu, tuko na herbs, tuko na thyme, tuko na vitu zote ndani. That means that you can do your farming, you can do your organic farming hapo kwako nyumbani. Kipindi ni Maisha ya Kilimo na Njoroge. Leo tumejifunza mengi, hadi wiki ijayo. Mimi mkulima wako Man Njoroge nasema tuendane na tupendane na tufundishane ili tuweze kusema ukulima